Katika Kata Kiu yetu tumesikiliza wimbo wa Hussein Jumbe.
Mm.
Amefariki jana.
Eh, bwana.
Na ameshazikwa Twalibu.
Ratiba ilikuwa leo eh?
Ndio wapo makaburini sasa hivi Kisutu.
Mm.
Okay, ni mwanamuziki wa zamani.
Ndio.
Yawezekana unamjua ama humjui vizuri. Sawa, kama tulivyosikia wasifu wake ni wa muda.
Sana.
Amekuwepo kwenye muziki miaka mingi sana. Kama ulikuwa hujui ndio umejua hapa katika Kata Kiu ya jioni ya leo. Kwa sisi tunatoa pole kwa tasnia ya muziki, burudani, wadau, familia, ndugu, jamaa, marafiki. Jirani yako umeniambia?
Ni jirani yangu, mtu atemeke huyo.
Wapi? Huyu ni jirani yako wewe au jirani wa mzee wako? Maana wewe unakaa kwenu.
Mimi nakaa kwetu, una uhakika?
Ah, nilivyosikia.
Mimi nipo kwangu.
Ah, okay.
Umesikia kwa nani? Na mimi nasikia kwako.
Anakupa habari zako.
Yaani umri huu mimi nikae kwetu.
Kwa taarifa za kukaa kwenu umezisikia kwake.
Nani? Yes, katoa panga. Acha mimi nimalize na mawe. Yaani hayo yote ni matatizo ya maiki kufanana na ndevu. Fundi akija akaomba fungua maiki anaweza kaanza na kidevu chako unajua.
Twalibu, jirani yako mtaa gani?
Huyu anatokea mtaa Mkwinda, kata ya Sandali, na ndipo alipokuwa anaishi. Na pia hata bendi yake alikuwa anafanya mazoezi katika kata hiyo hiyo. Na mara ya mwisho hivi kabla kufikwa na umauti, sehemu kubwa ambazo alikuwa akifanya show zake ni Kisuma, Kisuma ya Mbagala, Kisuma ya Mwembe Yanga, Mindu zamani ambayo sasa hivi imekufa pale maeneo ya Foma, na bendi yake ya Talent, na alikuwa na wasanii wenzake wengi tu akiwemo Fadhili Mchafu ambaye sasa hivi yuko Msondo, bingwa wa kupiga rizimu huyo.
Okay.
Lakini pia mkewe na mkumbuka ni dada yetu wa mtaani alikuwa anaitwa Zakia Hussein, ambaye hivi sasa naamini ni mjane tena wa marehemu, na ndio ambaye amemfia. Na hata kuugua kwake kulikuwa kwa muda mrefu. Unajua kama unakumbuka miaka ya 2000 kipindi kile Roman, sisi bado tupo, hata ndevu nyingi hatuna. Hussein Jumbe alitoka na kibao kimoja kinaitwa Na Chechemea.
Hatari sana.
Kile ni kibao ambacho baada ya kudondoka na kuinuka tena akaimba ule wimbo kudhihirisha kwamba amerudi tena
Nachechemea.
Yuko fiti.
katika game akiwa na Sikinde.
Sikinde, yes.
Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye hakika alikuwa anaweza kufanya kazi kubwa sana. Kama hivi mpaka anafika kwenye umauti alikuwa na nyimbo nyingi ikiwemo ya Mazoea, Kibaraka, zote hizi zilikuwa ni sehemu ya vibao vyake ambavyo alikuwa amevifanya kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakika kwa watu wa Sandali wamepoteza kaka, wamepoteza mtu ambaye alikuwa kiongozi na alikuwa ni mtu ambaye ni rafiki, anapenda kushirikisha watu
Okay.
Kumbe una akili muda mwingine.
Basi Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
kama ndevu zako.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo.